Mimi sikubahatika kutoka katika familia inayomjua Mungu. Kwa hivyo nilizaliwa katika familia iliyokuwa na mila na desturi za Kimijikenda. Mwili huu ni Mgiriama na nililelewa katika hali hiyo. Kwetu hakukuwa na nuru hii ambayo tunaitangaza sasa. Sisi tulikuwa ni watu ambao tunatembea katika miungu ya dunia hii, na hiyo iliingia sana ndani ya moyo wangu, hata nikiinukia nikatembea na hofu hiyo, hofu kubwa, nikawa na hofu kubwa ya kurogwa na wachawi. Basi hiyo hofu ikanifanya mimi kuingia sana katika hali ya kuabudu waganga. Nimeabudu waganga wengi nikiwa mji wa Malindi, nimetangatanga sana, hakuna mganga aliyesifika sikuweza kumfikia wakati huo. Hata nikiingia mji huu wa Mombasa, njia yangu ilikuwa hiyo hiyo, lakini hapa Mombasa nashukuru Yesu kwa sababu mganga aliyekuja kupatana naye hapa alikuwa mganga wangu wa mwisho mimi kumpokea Yesu. Na Yesu aliponikuta alinikuta na manyonge mengi sana. Mimi nilikuwa nimefanya mambo mengi, mwili huu umechanjwa sana, hirizi nimetembea nazo nyingi sana. Mimi nilikuwa naishi maisha ya hirizi, hata nilikuwa na programu ya kufukiza kila baada ya siku 3. Na hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Nilikuwa mtumwa kwa miaka mingi, na licha ya kufanya hayo yote sikuwa na amani, kwa sababu nilikuwa mtu ambaye nahangaika sana. Nikiwa na hirizi zangu nilikuwa bado nanyongwa, bado naota ndoto chafu chafu, bado nasumbuka kimaisha. Sikuwa na tumaini kamwe. Nilikuwa mtu mwenye shimo la kuendelea kujihurumia kila siku, nikitafuta kwamba ni wapi nitapata amani. Sikujua kwamba amani iko kwa Yesu. Lakini mwaka huo Bwana alijidhihirisha kwangu. Licha ya yale yote nilikuwa nimetenda maovu, Bwana alinikubali na maovu yangu hayo yote. Maana waganga walinidanganya. Mwingine alinipaka, alinizika, akasema huwezi kuonekana tena katika ulimwengu huu. Akanifanyia matanga yangu ikaisha. Lakini hiyo haikuwa mwisho wa mimi kuweza kuacha matatizo niliyokuwa nayo. Hiyo ilikuwa ni mambo ya mganga aliyoniahidi na yalinitesa sana. Lakini mwaka huo, wa ndugu na wadada, nilipata ukombozi ambao ulibadilisha mwelekeo wa maisha yangu na ukanifanya niwe sasa na tumaini na ujasiri wa Kristo. Hofu ikang'olewa ndani yangu, nikapewa ujasiri na nikaondolewa uoga wa kuogopa hao wachawi ambao nilikuwa nikiwaona kama wana nguvu sana. Yesu akanikumbusha kwamba yeye ndiye Bwana wa mabwana na yeye ndiye mwenye nguvu kushinda hao wachawi na waona. Basi nikapata msingi huo. Toka mwaka wa 2009 Bwana ameendelea kuwa mwema. Mimi mpaka sasa sijaweza tena kurudi kwa waganga kuchukua hirizi, lakini Mungu amenilinda pamoja na nyumba yangu. Wakati huo nilikutana na Yesu nilikuwa tumepata mtoto mmoja, lakini wawili tukazaa ndani ya Yesu, na hatukufuata tena mila na desturi zetu za Kimijikenda. Yesu alikuwa mwema, hata sasa ameendelea kutushika mkono. Kinachonisaidia ni kutubu na kurudi magotini kwa Bwana kila wakati dhambi inapoingia, maana sijakuwa mkamilifu wala mwema. Ninaendelea kutafuta utakatifu ili nitengeneze maisha yangu na Bwana. Siku ile ya mwisho atakapodhihirishwa, nami niwe mmoja wa kurithi baraka hizo. Basi ni mzima na Yesu moyoni mwangu, nikiendelea kumngojea Bwana katika njia hii. Bwana ameendelea kunipa ujasiri, na ndio maana nasimama nikishuhudia huyu Yesu kwamba analinda, anahifadhi, anaokoa na anatoa mtu katika uchafu wa dunia hii. Nilikuwa mwasherati sana, nilikuwa ni mtu ambaye naweza acha mke wangu nikaenda nje, na hata kukunywa pombe na kuvuta sigara. Hayo ni mambo nilikuwa ninatembea naye, hayakunipatia amani. Lakini nashukuru Yesu alinipumzisha mizigo hiyo yote, na sasa naona amani ndani ya Yesu. Changamoto zikija nazipeleka msalabani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumesomewa maneno mawili, moja kutoka kwa Kitabu cha nabii Isaya na moja kutoka katika cha Mtakatifu Luka ule mlango wa 4 16 hadi 19. Na nabii Isaya alikuwa anaongea juu ya Mungu kutenda jambo jipya ndani ya wateule wake, kwa sababu aliwajua mateso waliokuwa wanayapitia, alijua mahali waliko. Sasa Bwana akawa anaongea nao kwamba sasa nitatenda jambo jipya, yaani kurudisha tumaini mahali hakukuwa na tumaini, mahali ambapo ilikuwa haiwezekani ikapate kuwezekana. Na Yesu akashuhudia kwamba Roho wa Bwana yu juu yake. Yeye Yesu alikuja kuwapatia, kuleta habari njema, kuwakomboa waliofungwa, kuwapatia tumaini walio katika dhiki. Maneno haya ni maneno ya kutia moyo sana. Wakati Yesu hajadhihirishwa katika ulimwengu huu, watu walitembea na mizigo. Ndiyo, makanisa yalikuwako, masinagogo yalikuwako, tena ya watu wa dini, lakini hawakuwa na nguvu ya kutoa pepo. Hivyo inatuashiria nini? Watu walitembea na pepo, walikuwa pepo wamejaa watu wa Mungu, wanatembea nao. Hakuna aliyekuwa na uwezo wa kutoa pepo ndani ya mwenziwe. Lakini Yesu alipokuja akasema ya kwamba yeye ana uwezo wa kukomboa, uwezo wa kuweza kumtoa mtu aliyefungwa. Yesu akiongea juu ya mtu aliyefungwa, ni si kwamba ni mfungwa wa amefungwa kimwili tu, bali anaongea wale waliofungwa kiroho. Unaweza kuwa huko tu, lakini ndani yako wewe ni mfungwa, mfungwa wa dhambi, mfungwa ambaye umekosa matumaini, umeweka mambo moyoni, miaka nenda miaka rudi, haujaweza kufikia malengo yako, matarajio yako na matamanio yako yale uliyokuwa unayafikiria hayajaweza kutimia katika maisha yako. Basi huyu Yesu amekuja ili kufungua watu kama hao, kuwatoa katika utumwa, kuwapatia kilichokuwa kimepotea kwao, kuwarudishia thamani ya maisha yao. Hivyo ndivyo Yesu anavyofanya. Ndio nabii Isaya anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza. Tazama sasa Mungu anatenda jambo jipya. Wakati nabii Isaya anasema tusiyakumbuke mambo ya kwanza, ni kwamba tuyasahau yaliyopita. Nataka kuwakumbusha kitu kimoja. Yesu alisema shamba la moyo, shamba lake ni moyo wa mwanadamu. Unapojaa mambo machafu, huyo mtu huelekezwa kwa mambo ya kishetani. Inapojaa mambo mema, ni kama ardhi ambayo haikuwa na rutuba. Wakati ardhi haina rutuba, hata ukipanda chochote, ndugu yangu, hauwezi kuvuna kitu cha thamani.
Unaweza kuwa mkulima mzuri sana, lakini kwa sababu haujajua siri ambayo inafanya mimea hiyo inawiri, basi utaendelea kufanya nguvu ambazo ni za kupotea. Ardhi ikikosa rutuba, hata chochote unachofanya hakitaweza kufanikiwa. Na ndivyo ilivyo ndani ya moyo wa mtu. Moyo wa mtu utakapokosa uhai, utakapokuwa umetekwa katika hali ya ufungwa wa dunia hii, huyo mtu hakuna kitu anaona. Kama ni ulevi ataufanya kweli kweli, maana haoni makosa yake. Kama ni uzinzi ataufanya kabisa kabisa. Lakini basi huyu Yesu akiingia ndani ya mtu hutaka kung'oa kwanza. Mkulima akiingia ndani ya shamba hutaka kufyeka kwanza zile yale magugu, kusafisha uwanda wake, autengeneze vizuri, ndo aanze kupanda mbegu njema. Mkulima hawezi kuja kupanda hata kama ana nini, hawezi kuja kupanda mbegu mahali nyasi tayari zimejaa. Hiyo ni kujidanganya. Ndio unapata hata mbegu njema ikapandwa hapo, mwisho wa siku utapata ile mbegu imekosa nguvu, imekufa, maana nyasi zimeizonga. Mbegu hiyo haitanawiri. Lakini hebu mbegu hiyo pasafishwe vizuri, halafu panda, halafu weka mbolea, utaona ya ajabu. Utavuna mahali ulipokuwa huwezi kuvuna. Basi huyu Yesu ni mbolea ya maisha yetu. Huyu Yesu alikuja kama mbolea, yani kunyunyuzia mbolea mahali ambapo hapana tumaini, paweze kuchipuka mti mpya, paweze kupata neema. Isaya akaongea juu ya jangwa. Jangwa ni mahali ambapo hakuna tumaini. Mungu alipookoa wana wa Israeli hakuwapitisha katika msitu ambao ulikuwa uko green. Aliwapitisha katika jangwa. Na unaweza jiuliza, huyu Mungu, wewe ukitaka kuokoka, Mungu akutoe mahali uko na kila kitu akupeleke katika jangwa. Unaweza jiuliza sana. Maana wana wa Israeli walitolewa nchi ya Misri iliyokuwa imejaa vitu nyingi sana, nchi tajiri, na Mungu akawapeleka mahali ambapo ni jangwa, ambapo hakuna matumaini. Wokovu wa ndugu na wadada ni jangwa kubwa sana. Na kwa nini Mungu akaruhusu wateule wake watembee katika jangwa? Je, unaweza jiuliza, wajua ukiwa katika jangwa, jangwa ni mahali kuko very open, mahali ambapo ukiwa hapa unaona mtu mbali kule. Kwa hivyo wewe ukiwa katika jangwa, chochote kinachokuja kwako utakiona. Adui hata akiwa mbali, wewe wa Mungu utamuona, maana uko katika jangwa. Lakini ukiwa katika kona kona za hizi nyumba zetu, misitu green bush, saa zingine unavamiwa hata hujui, adui anasimama hapa tu, mtu wa Mungu unashikwa hapo kwa hapo, kwa sababu tumependa mahali kuko green. Ndio maana anasa nyingi zinatupata katika ulimwengu, kwa sababu kila mahali tuko na mahali ya kujificha. Tuko na kona kona nyingi. Mtu ana kona kona nyingi, akipata hapa kuna magesti, pale ni hivi, pale ni hivi. Lakini wewe ukiwa umeokolewa na Yesu, hautaonyeshwa hizo vitu tena, zitang'olewa katika akili yako. Na Mungu akikuweka katika jangwa anakufundisha jambo moja. Mungu alikuwa amewaweka wana wa Israeli katika jangwa ili waweze kuwa na nia ya kumtegemea Mungu tu kwa kila jambo. Na Mungu alikuwa anatenda. Wakiwa jangwani wana wa Israeli, Mungu aliendelea kuwahudumia.
Ukiwa kwenye jangwa utaomba. Jambo la kwanza, kwa sababu katika jangwa hautaweza kujifanyia mambo yako mwenyewe. Tunasikia wale wako watu wako majangwani, mahali hakuna mvua, mahali hakuna chochote, wanapelekewa misaada. Kwa hivyo wewe ukiwa katika jangwa utaweza kujua hata kuomba. Jambo la kwanza, utajua kuita huyu Mungu. Lakini ukiwa katika misitu ya dunia hii, mahali unapita hivi kuna katunda hapo unatunda, mahali unapita hapo unachukua hii, unapita kuna hii, basi wewe hautakuwa na nguvu hata ya kuomba, kwa sababu utasema nitaomba nini? Maana mali ya dunia ni nyingi, viko vitu vinafunga watu mpaka hawajui Mungu ni nini. Sasa Isaya anasema atatenda jambo jipya ndani ya maisha yetu. Tena Yesu ametangaza huu ni mwaka wa kukubaliwa, kwamba atabadilisha maisha yetu ya zamani sasa yawe mapya na yenye faida. Mungu anajua vilio vyetu tunavyo tunapitia. Wengine ni ndoa zetu, wengine wamekosa tumaini, wamejaribu ndoa mpaka ndoa na yeye wameweka X, wamesema kwamba mimi siolewi tena, fadhali nibaki single. Ni kwa sababu kuna kitu kilikosekana, hakuna mbolea. Mti ulikosa mbolea, mkulima akakosa, akakata tamaa, akasema sipandi tena. Sasa akisema hapandi tena, miaka inaenda, watu wanapanda wanavuna, wewe unabaki vile vile. Sasa tumaini limekuja. Bwana anaenda kutenda jambo jipya ndani ya maisha yetu. Mahali ambapo uliona hautaweza, sasa itawezekana, kwa sababu Yesu ndiko pale kunyunyiza mbolea kwa kila project yako iliyofeli katika maisha yako. Utaona tumaini na kila project yako itanawiri sasa, kwa sababu umemhusisha yule mfalme ambaye ana nguvu zote. Ni wakati wetu sasa wa kujivunia, wandugu na wadada, kwa sababu wakati huu Yesu amekuja kutufungua, kutufungua katika utumwa. Ukiwa katika utumwa wote sasa, ujue wewe utawekwa huru sasa, hautakuwa tena mtumwa wa dhambi. Tumepewa jina ambalo tukiliendea dhambi zinasafishwa. Mahali ambapo ukiingia kuwa mchafu utatoka umetakata, hapo ndani ya damu ya Yesu. Na ukitakata sasa, ujue kwamba chochote utakachopanda sasa kitafanikiwa. Ardhi ikilimwa vizuri, itengenezwe vizuri, mkulima sasa awe tayari kupanda, nakwambia mavuno yake yatakuwa ya tofauti. Lakini kitu ambacho kimetufanya tuna struggle mpaka sasa ni kwamba tunapanda na nyasi ziko pale pale. Mkristo hajajua ni nini inamzuia yeye asifanikiwe, hajatambua. Akisikia kupanda tu anaenda shambani anapanda. Si ulime kwanza? Hana muda wa kulima. Mkristo hana muda wa kulima, anataka kupanda tu na avune. Itawezekanaje ukapande na kuvuna na ilihali shamba limejaa magugu na manyasi ambayo mbegu yako hata kama ni njema haitaweza kunawiri? Ndio maana wengi anajaribu hata biashara tu inamshinda, anajaribu ya kwanza inaanguka, anajaribu ya pili inaanguka, hajajua nyasi ziko wapi. Wewe unang'ang'ana kupanda tu. Mwingine anaenda anajenga nyumba, anaweka jiwe, anaweka hivi, Kwamia hapo years and years. Umetaka kuingia katika nyumba yako, haiwezekani, mpaka unakufa. Ni msingi umewacha pale, bado uko rentals. Si ujichambue. Huyu Yesu yuko hapa kutufungua, ndugu na wadada. Anyunyize mbolea tu mahali ambapo wewe umekwama, halafu ule mti utaanza kuchipuka tena, utaanza kuwa green, utaanza kunawiri, matawi yataanza kuwa na nguvu. Maana bila ya Yesu hatuwezi jambo lolote. Bila ya Mungu kutupigania hatuwezi jambo lolote. Kazi zetu na shughuli zetu zote itakuwa ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Amini, Mungu anaenda kutenda jambo jipya siku ya leo. Mungu anaenda kuanzisha mahali ulipokwama, akupatie tumaini. Na yale uliyokuwa ukiyawaza miaka mingi ambayo umeona huwezi, sasa ni wakati wa Bwana kuyatenda. Ni wewe tu sasa ukubali Bwana, uyasahau yale mambo ya kwanza. Kama ulisema mimi sitaoa ama sitaolewa tena, hiyo roho itoke kuanzia sasa. Uyasahau. Hata kama ulivunjwa moyo na mtu, sahau sasa. Mungu anaenda kutenda jambo jipya. Sahau, kwa sababu Mungu atamleta yule ambaye anastahili maishani mwako. Kama ulifanya biashara nyingi zikaanguka, sahau sasa, kwa sababu Mungu anaenda kufungulia biashara ambayo itasimama na itanawiri. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Anaenda kubadilisha maisha yako katika kiwango ambacho haukutegemea, kwa sababu yeye ndiye mnyunyizi wetu anayetunyunyizia maji. Na tunaponyunyiziwa maji, mti ukinyunyiziwa maji, mnajua vile inakuwa, unapata nguvu, mti unanawiri, mti unatoa matunda, mti unakuwa sasa unaweza kulisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ukapanda mti mzuri ukakosa maji, si utanyauka? Ni miti mingapi imepandwa mvua ikakataa? Mimi juzi nilikuwa natembea hiyo njia ya kwenda Kaloleni kwenda hivi, unaona mashamba watu wamepanda mahindi mzuri yamekufa, yanasinyaya tu. Mtu amepanda ameingia hasara kwa sababu imekosekana nini? Mvua. Kwa hivyo wewe hata ukijua kama unataka kujua kwamba chochote unachotaka kufanya mpaka upate neema ya Mungu, basi hicho kitu kitafanikiwa. Lakini bila hivyo unaweza kuwa na malengo mazuri, unaweza kupanda vitu. Kuna watu wametupa pesa, wametupa wakati wao, amestruggle kwa nguvu zake, hakuwa na wakati wa kumhusisha Mungu katika jambo hilo na amefeli. Mwishowe anasema nilijaribu hii haikuwezekana, nilijaribu hii, hii ulifanyaje ikawa hivi? Na unapata, na si kwamba unajua Mungu anasema ananyeshea mvua watu wote, kwa matajiri na maskini. Hakuna tajiri anaweza achilia mvua peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu yuko sawa machoni kwa Mungu. Ndio maana hata kama umechukia jirani yako, mvua ikinyesha hapa, Mungu atanyesha pale. Mahindi yako itamea na yeye yake itamea. Utabaki kuungua, lakini Mungu hana ubaguzi. Hivyo ndivyo ilivyo katika Bwana. Sababu hutachukia mtu useme Mungu nataka yeye mvua inyeshe hapa kwangu peke yake. Hapana. Mungu ni wa watu wote. Sisi sote ni watu wake. Ndio maana akinyesha hapa, hata kama humsalimii jirani, mvua itanyesha, utaona mahindi ya jirani inamea na yako inamea, na zote zinakuwa, nyote mnavuna, kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu hawezi kuwa mbaguzi. Na kama Mungu si mbaguzi, hata wewe usibague mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tu kutokana na Mungu vile anatenda matendo yake ya ajabu. Hata jua, mwangaza huu unaangaza hapa, unaangaza dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya ajabu.
Sasa tumepewa wakati ambao ni tunaulizwa tusahau mambo ya kale, mambo ya zamani. Hebu acha nisome hapo ili muisikie vizuri. Isaya anasema hivi 18, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuonyeshwa watu wangu, wateule wangu. Unaona pale imetumika neno mteule wangu. Je, unajua mtu anaitwa mteule? Mtu yeyote anapoteuliwa usicheze na huyo mtu. Hata kama ni rafiki yako akateuliwa leo, anakuwa mtu mwingine tofauti. Mtu aliyeteuliwa anapewa authority. Nataka kuwapatia mfano watu wa viongozi wetu wa kitaifa. Wakati hajateuliwa ni mtu kawaida tu, utacheka na yeye, utakuwa na yeye huku huku huku, lakini siku akiteuliwa, ambaye sasa huyu ndiye rais wa Kenya, my friend, mambo yake sasa inabadilika. Atapewa ulinzi, jambo la kwanza. Tena si ulinzi wa askari moja, jeshi la rais. Magari atakayopewa wewe huna hata moja, yeye atakuwa na lake na watu watapanda tu wakimfuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Atakula kile anachotaka, atatembea mahali anakotaka yeye. Kwa hivyo amini mtu wa Mungu, wewe uliyeteuliwa, jameni, siamini tu Mungu anaenda kubadilisha maisha yako, eh? Sababu umeteuliwa, ni nini ukose kwa Baba? Umenyongwa miaka mingi na wachawi, sasa wachawi watakiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anaenda kuhurumia watu wake, na katika kila pigo ambalo ulikuwa unaona kwamba linakutesa, kama ulikuwa mtu wa kuchezewa chezewa na wachawi, sasa wachawi hawatakuchezea tena. Unaenda kupewa nguvu sasa. Wewe unaona mtu anayeteuliwa ni mtu wa mchezo mchezo, eh? Kama mtu hajateuliwa hata huko anachezewa chezewa tu, lakini saa hii unaweza sema huyu mkora wa jiwe anaweza fikia Ruto, aende tu aende, hata utafika saa ngapi? Ukianza kufika huko, wale utakutana nao kwanza. Na sisi tukiwa ndani ya Yesu, si ni ulinzi tosha? Eh? Si ni ulinzi tosha? Hiyo ndio mambo mapya ambayo Bwana anaenda kutenda siku ya leo ndani ya maisha yetu. Sababu Yesu alikuja watu wamefungwa. Hata akikemea pepo, pepo anaanza kuuliza, hata pepo anamtii? Ndio, Yesu pepo anamtii. Kwa sababu pepo hana nafasi ndani ya Yesu. Pepo ni mchafu na Yesu ni mtakatifu. Kwa hivyo wakati Yesu anapoingia, hata uwe na pepo itahama tu. Kama ulikuwa unanyongwa nyongwa, itaenda, lazima iende. Pengine wewe usimpe Yesu sawa sawa maisha yako, lakini ukimpea maisha yako, Bwana anaenda kubadilisha story siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mti usiopandwa na Mungu, Yesu anasema utang'olewa. Sasa tusafishe mioyo yetu, nia zetu, tuyasahau ya kale na tuone kwamba, tukubali kwamba ni mwaka wa Mungu sasa kutenda jambo jipya ndani ya maisha yetu. Kuna familia zimepata shida, wengine hata wametamani hata kutoka kwa ndoa zao kwa sababu ya mateso wanayoyapitia. Hawajaona thamani ya ndoa. Na utaonaje thamani ya ndoa na mti haukuwa na mbolea? Wajua Yale Yesu anakapopanda ile miti yake ya baraka, kwa kila jambo utakalotenda sasa litafanikiwa, kwa sababu uko na Yesu. Usione Yesu alikuja kwa wafungwa hawa, alikuja kwa wafungwa wa kiroho, mateka, watu waliotekwa mateka mpaka nia zao zimebadilika. Wajua roho ndio ina decide. Mtu akiamua, shetani akiingia ndani yako yeye anakucontrol. Sasa Yesu naye akiingia ndani yako ataanza kumanifest. Anaingiza vitu vipya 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 vipya. Mahali hukuwa unaweza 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 unaweza, sasa unatembea katika utukufu hadi utukufu. Utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Wandugu na wadada, Mungu wa neema azidi kututenda mema, kwa sababu tukipata nuru hii na vile ambavyo Mungu anatuambia anaenda kutenda jambo jipya, na Yesu Kristo ametangaza kwamba huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Tuamini kwamba Mungu anaenda kubadilisha mkondo wa maisha yetu. Tutafunguliwa, wandugu na wadada. Hiyo ni ahadi ya Bwana. Alisema amekuja kuwaweka huru waliofungwa. Kwa hivyo tutafunguliwa siku ya leo, tutake tusitake, tutafunguliwa kwa sababu Mungu yuko hapa kutufungua. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya neno lako takatifu, neno ambalo ni neno la baraka, neno ambalo Mungu wetu umelileta ili kurudisha tumaini katika maisha yetu. Tazama sasa Mungu wetu, tunaukaribisha ndani ya nafsi zetu, ukatende yale yanayostahili maishani mwetu kwa kadri ya neno lako na sauti yako Baba yetu. Utupatie neema ya kuyasahau yale yaliyotusumbua toka kwanza, ili tukapate nafasi ya kutafakari mambo yako ya mbinguni. Na yale yote tuliyokuwa hatuwezi, Baba yetu, naomba Baba ukatuwezeshe. Fungua ndoa zetu, fungua biashara zetu, fungua kazi zetu Baba yetu. Yesu, tupe neema ya amani hata kwa ajili ya watoto wetu waliokosa tumaini katika ndoa zao, Mungu kawarudishie tumaini. Na waliovunjika moyo hata kuweza kuacha ndoa, Mungu wetu, naomba ukawabariki na ukawafungulie neema ili mwaka huu usiishe wakaweze kupata ndoa mpya katika wewe. Waregeshee wote waliopoteza Baba yetu, ili Baba yetu ukawe mwaka wa utukufu katika kila mmoja wetu. Tunaomba haya Mungu wetu tukijua kwamba utatenda, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.